Baada ya mapumziko mafupi tumerudi sasa, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, ukimkuta mtu anavamiwa unaweza kusimama na kumsaidia? Kwa sababu hapa kuna wanasaikolojia wanasema hivi kwamba binadamu anapokuta, yani sisi kama binadamu tunapokutana na tukio la hatari lolote lile, tuna mambo matatu ya kufanya.
Tunafanya nini?
Moja, tunaweza tukanunua pijoti 505, yani riadha, tukakimbia. Mbili, unaweza ukasimama kwa mshangao na mshtuko ukashindwa kufanya kitu yoyote.
Kweli?
Tatu, unaweza kupata nguvu ghafla na kuweza kumsaidia yule mtu.
Wewe kati ya hao watatu ni yupi?
Mimi huyu wa mwisho huyu wa kupata nguvu na kumsaidia mtu.
Tuwaulize watu kwamba wenyewe kati ya hao watatu ni wako katika wapi hapo.
Ndio.
Nilikuwa natembea eneo moja hapa Dar es Salaam. Katika hali ya kushangaza pembezoni, yani nilikuwa natembea barabarani, pembezoni ilikuwa ni usiku saa 11. Ghafla akatokea, kulikuwa na mama mmoja anatembea pembezoni mwa barabara. Kuna hizi nani, kuna haya machuma ya barabarani, sehemu ambapo labda kuna kona unakuta wameweka chuma. Sasa akiwa ng'ambo ya pili, mimi nikiwa barabarani nikashangaa amerukiwa na kijana kibaka amemkaba. Alivyopiga kelele, mama! Nikamwona amekabwa na mtu huyu mmoja. Mara moja niliruka nikampiga yule kijana aliyekuwa amemkaba, kwa sababu niliona kabisa alikuwa hana visu, hana mapanga. Nilimpiga yule jamaa mara moja akakimbia akatokomea. Kwa hiyo yule mama nikawa nimemuokoa nikaenda naye. Ni eneo moja hapa Dar es Salaam linaitwa Kibamba.
Wangekopa wawili je? Maana umesema alikuwa mmoja, umesisitiza alikuwa mmoja.
Wangekuwa wawili ungeingia
Niliweza kumkabili kwa sababu alikuwa mmoja, lakini kama wangekuwa wawili labda wangeweza na mimi kunikabili.
Lakini sehemu kubwa ya msaada wangu nitatizama yule anaofanyiwa, namfahamu simfahamu, kwa sababu Dar es Salaam sasa hivi kuna wizi umeingia. Unaweza kukuta watu wanagombana, ukasema wale pana ugomvi au mtu kakabwa, unajua yule anakabwa, kumbe wale wote lengo lao ni hili moja. Kwa hivyo ukijiingiza wewe na maana unakuwa mhanga wa ile tukio. Kwa hivyo nitategemea yule namfahamu, nitajiingiza kutokana na nguvu nilizokuwa nazo. Lakini kama simfahamu, itabidi nikae pembeni nishuhudie kwanza ile ni tukio la kweli au la uongo.
au comment.
Eh.
Sasa katika swala hili la matukio kama haya hapa za Dalama, kwamba watu wanasema kama hivyo, mheshimiwa anasema hapo, wengine wanajaribu kufanya kama wanagombana ili uingilie, ukiingilia na wenyewe wanakuingilia.
Eh.
Sasa ili ujue hao wanataka wakuingilie wewe, utawajuaje jueje eti mheshimiwa?
Mi kwa hilo la kuligundua kwa kweli itakuwa ngumu. Kwa sababu mi sio mwana saikolojia.
Kwa hiyo utaacha saikolojia iendelee.
Kwa sababu kwanza mi sijai msaidia mtu kwamba nimekuta napigana niingilie. Kwa sababu naogopa kupasuka.
Wewe muoga.
Alafu pili sasa unaweza ukakuta mtu kakabwa, lakini huwezi kujua yule aliyemkaba yule mtu ana kitu gani chengine cha ziada. Kwa sababu kwa saizi vibaka walivyo, anapokuja kukaba mtu mmoja usije ukafikiri yuko peke yake, yule mwingine anakuwa amejificha, anataka aangalie kwanza nani anayeenda kutoa msaada pale.
Kwa hiyo unaepuka.
Yaani wewe ukienda tu basi tena imekula kwako.
Mwanafunzi hapa
Mimi hiyo kitu kisha kunikuta. Tumetoka katika michezo ya wanafunzi wa Afrika Mashariki, wote tulikutana pamoja pale uwanja wa Taifa. Sasa wakati wa kutoka usafiri, kwa sababu tulikuwa wanafunzi wengi, kwa shida, tukatembea kuanzia pale uwanja wa Taifa mpaka Tazara. Sasa wakati uko njiani, unajua kuna wanafunzi wa aina tofauti tofauti. Kuna wanafunzi wa aina tofauti tofauti, kuna wengine vibaka umo umo, au wengine wanaweza kuwa sio wanafunzi au wamevalia sare za wanafunzi. Sasa kwenye kutembea, aisee, kusema kweli, walikuja watu kama sita wanafunzi, walizunguka, wakanivuta pembeni,
peke yako.
Wakanivuta pembeni, wakaanza kunisacha. Sasa mimi nilivyoangalia watu, kwa sababu walinizidi umri, afu ni wengi, nikaanza kupiga mawe kuomba msaada kwa watu. Kulikuwa kuna watu wa kawaida na wanafunzi, watu wanatembea, lakini hakuna hata mmoja ambaye hata yani kusema kuwatishia wala kimbie, hakuna. Walibaki tu wanaangalia.
Lakini watu wengine hapa Tanzania kwa kweli swala la kutoa msaada hamna.
Hiyo inatokana na nini wewe unafikiria?
Ni roho mbaya tu.
Kauzu.
Mbona ni
Kwa
Yaani kuna watu
hivi?
hiyo tuna roho mbaya tu. Wewe umesema hujawahi kumsaidia mtu, kwa hiyo wewe una roho mbaya.
tuna roho mbaya. Mimi roho mbaya sina kwa sababu sijai kumsaidia kwa sababu sijai hilo tukio halijai nikuta, ni kwamba nimekuta tukio kama hilo alisijai.
Na hujawahi kuona tu.
Unajua hata maendeleo wenzetu wanaendelea kwa sababu mtu yani msaada anaona ni kumpa mwenzake ni rahisi, lakini mbongo kumpa msaada mwenzake ni ngumu sana.
Tunasaidiana.
Sasa mbona kunaambiwa kuna upendo sisi wa Tanzania?
Tushushe watu, tushushe watu kwa.
Upendo wapi? Watu wanazingua.
Mada yetu hii inachangamsha sana, inachekesha. Jamaa anasema kule hamna upendo, watu wanazingua. Sasa hapa tunateremsha watu dakika moja tu, alafu usiondoke kwenye TV yako, mambo yetu yanaendelea. Tumerudi baada ya kuteremsha watu, mada yetu inaendelea. Sasa katika jamii zetu Kwa sababu haya matukio yanaonekana kwamba sisi tuna watoto ambao tunatakiwa tuwalinde katika jamii zetu. Ni jitihada gani au mikakati gani ambayo imefanyika kudhibiti haya matukio, Mheshimiwa pale?
Mikakati inayofanyika ni watu tu kuzidi kuwalea kwa maadili, kwamba mtoto unapomlea katika maadili unamfundisha upendo. Kwa hiyo mtoto yule lazima tujikite hasa kidini, tumpeleke mtoto kama ni imani ya Kiislamu, kama ni imani ya Kikristo, tuwafundishe watu upendo. Wakiwa na upendo, hakika akimwona mwenzake anapata madhara, lazima atajitoa kuweza kumsaidia.
Nikianza kucheka tu wale nao wanacheka. Basi twende kule tukacheke. Sisemi sana leo.
Mambo vipi bro? Hey! Mama we! Mama we! Hasani! Mama we! Mama we! Mama we!
Mama wewe tena sasa hivi mchana wote huyu.
Msaada! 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 Wewe!
Bali nini waenjoy? Sitaki matatizo.
Mtu Masai ndio msaidie.
Saada. Kumbe tayari. Mbona huyu asijui atakuwa huku sijui. Huko huko hata kama iko huko.
Nishakufa bado. Bila kujizimisha angeniua yule.
Baada ya kucheka, mada yetu inaendelea kama kawaida.
Roho ya mtu inategemeana na imani yake ilikuwa. Unaweza ukaona salimika kila mtu unampita habari, salamu aleikum, Bwana asifiwe, lakini ndani ya moyo wako huna nia hiyo kwa kama wewe ni mtu mzuri. Kwa hivyo cha kufanya tu kwamba sasa hivi Tanzania tuliokuwa nayo, Tanzania iliyokuwa hapo nyuma ilikuwa ni Tanzania kama ile tulizungumza mwanzo ya ukarimu, ya upendo, lakini Tanzania tuliokuwa nayo sasa hivi na inayokuja vitu hivyo hamna. Na sababu kubwa watu ukiuliza wanakuambia globalization, kwamba globalization yani ulimwengushaji.
Global hiyo inaweza kung'oa meno, ndio niseme ngumu sana.
Ushafahamu? Watu wote wamezama kwenye mitandao ya kijamii. Yani lana nilikuwa na maana kwamba tumetoka katika mila na desturi zetu tulizokuwa nazo, tumekwenda yani kila mmoja sasa hivi anajitahidi aonekane yeye mzungu. Wenzetu nchi za Ulaya si rahisi kupita njiani mtu mwambie bana huu mtaa gani, si rahisi kukujibu kwa sababu kila mmoja ana 50 zake.
Kwa upendo upo pale.
Huku upendo huku Tanzania, Ulaya hakuna upendo wa hivyo.
Watoto wetu tusipowafundisha maadili, upendo ambao unafundishwa zaidi kanisani na misikitini, lazima haya yote yatayeyuka. Tutamuona mwenzetu anachinjwa pale, hatutathamini. Lakini tukiwalea kwa misingi hiyo, tukawaaminisha imani za kidini, mimi naamini huwezi kumwona mwenzako pale anapata madhila alafu ukaondoka tu.
Watu wanazungumza, lakini watu walikuwa wanazunguruka wanazunguruka, kila mmoja, kuna mmoja anasema mimi hata nikikuta unekabu asikusaidii, mimi sipendi kusaidia. Anaogopa tu kusema kwamba anaogopa Anko Jabasi. Mwingine akasema anaogopa kupigwa dim light machoni, kupasuliwa uso, hataki kuwa na alama.
Umeona?
Sasa kwa mtaji huu kupitana hivi kweli tutafika? Si watu watakuwa hapa, yule anakabwa pale, huyu anapiga picha, huyu anakabwa pale, tunapishana, itakuwa nchi gani sasa?
Umeona eh? Watoto watamalizika.
Itakuwa matatizo. Ndio,
Na kuna watu ambao wangependa kutoa hoja zao Masai, watufuatilie wapi?
ndio pale kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Ukifika pale utakuta na ratiba yetu kwamba tunaanzia safari yetu asubuhi wapi kuelekea wapi, na pale unaweza ukitoa hoja yako au ukicomment pale, sisi tunataja jina yako na pahala ulipo.
Ni kweli.
Usisahau tu kuandika kwamba unatoka sehemu gani.
Na wakitaka kulaba kuja kujiunga na sisi itakuwaje?
Unaandika Minibuzz Tanzania kama kawaida kwenye Facebook.
Kwenye vituo vya basi itakuwaje?
Wanaenda kwenye vituo vya basi baada ya kutembelea ukurasa wa Facebook na kuona maelekezo pale.
Na kwa wale ambao wanataka kujua mada ya kesho inasemaje, twendeni kwenye Buzz Pops.
Habari za jioni wa Tanzania, karibuni kwenye Minibuzz Bus Pop. Leo hii Minibuzz imewaleta hapa mkoani Kilimanjaro na mada yetu ijayo, je, wazazi au jamii inapaswa kuwapa waangalizi wa ziada watoto?
Ulinzi wa familia au ya mtoto ni wanahusika wote wanajamii pamoja na mzazi.
Mimi naona mtoto wa mtu pale anakosea. Sasa nitakapomsemesha, wazazi wengine wanaona hapana, mtoto wangu kwa nini unamsemesha?
Kuna umuhimu wa kuwapa watoto ulinzi Kwa sababu kuna matukio mbalimbali yanayotokea yanayowazuru watoto.
Kuwapa watoto ulinzi mbadala ni lazima, kwa sababu jamii kwanza imepotoka, maadili yamepungua, watu wamekuwa wamepotoka, hawana tena maadili ya Kitanzania yaliyokuwepo.
Ulinzi kwa watoto ni muhimu kwa wazazi.
Baada ya hiyo basi post Masai, kitu gani kinaendelea?
Nasisitiza we tembelea ukurasa wetu wa Facebook kwa kuandika Minibuzz Tanzania utatupata, na kama unataka kutazama kipindi yetu kwenye YouTube andika Minibuzz Tanzania kwenye YouTube utatazama bila matatizo. Kwa leo mimi na mtangazaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz toa hoja.